Kwanza tumefikia katika kiwango kinachokubalika kwa mujibu wa taratibu tulizokuwa nazo. Kwa maana hiyo sasa ni dawa ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo kufanya hivyo inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa nini nasema haya? Nasema ni kwa sababu tu ya mtazamo wa baadhi ya watu, na kila kukicha watu wanabadilika. Aliyokuwa juzi sio aliyokuwa jana, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaamini hata hapa, kwa sababu watu wanavyoendelea kufanikiwa, wanavyoendelea kutoa taarifa, kila kukicha watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi kupata tija. Mtandao wa YouTube unatusaidia zaidi. Tunapopeleka clip yetu YouTube, kila mmoja anaiona na anasikiliza na anapima na anaona njia bora ya kuchukua ni ipi. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kuwa salama. Kesho ni siku nyingine, tunaweza kuzungumza mengine kutokana na kile tunachokiona na kukitengenezea mazingira mazuri ya kuifahamisha jamii ili waweze kuona nini T.R.Msigwa anaongea. Lakini kumbuka, nukta yangu ya leo ilikuwa ni moja tu. Nimeifafanua kwa upana zaidi. Huenda usinielewi na kwa nini nimekatiza kuitolea ufafanuzi, lakini lazima tuipongeze mamlaka ya husika. Tulichelewa, lakini kuchelewa kufika sio sababu. Kuchelewa sio sababu kushindwa kufika tunapokusudia. Leo tuna sheria ambazo zinatambua dawa zetu. Hii ni awamu muhimu sana. Tunapitia katika mwanya huo kuhakikisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania wananufaika kwa kile tulichokijua au tunachokifanya kwa faida ya Watanzania. Leo 4A9 anaitumia kila mtu mwenye changamoto ya kinga, lakini kuimarisha mwili wako kuwa madhubuti ili uweze kupambana na harakati za maisha kutokana na maisha yalivyokuwa magumu na kazi zilivyokuwa hazikizi vigezo vya kumfanya mtu kuwa salama katika safari ya maisha yake. Lakini jambo lingine, tumia 0752 81 9047 au 0713646691. Kuishi bila mistari miwili, tutaendelea kuidhihirishia au kudhihirishia umma kuwa inawezekana. Kuna baadhi ya watu hujitambua wao ndio wana akili bora kuliko watu wengine, kwa kufanya mifumo yao ndio ya maana kuliko mifumo ya watu wengine. Lakini lazima watambue hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia mtu asifikiri. Kumuondoa mtu mmoja sio sababu ya kumfanya mwingine asije. Ukifikiri hivyo, bado uwezo wako wa kutafakari ni mdogo zaidi. Ndio leo yanayoikuta dunia kuwa wengine wanasema inawezekana. Unapomdhibiti mtu sana, maana yake unampa nafasi ya kufikiri zaidi ili aweze kufikisha lengo lake kwa njia anayoiona yeye inafaa. Ni bora kuzungumza kuliko kutumia mabavu yasiyokuwa na maana yoyote. Nitashangaa kuona bado Mtanzania anaishi na mistari miwili. Tutashangaa sana. Kuna baadhi ya watu ambao tunatambua uwezo wao na tunatambua kwa nini wanafanya yale, ni kwa sababu ya maisha kuwa yanawalazimisha kuyafanya hayo. Lakini mgonjwa mwenye kuwa na akili madhubuti lazima atatafuta ufumbuzi, lazima atakimbia karanga. Lakini ukiona anakumbatia karanga, ujue nyuma ya pazia kuna nguvu ambayo haina lolote, haina maana yoyote, kwa sababu watu wanatafuta ukweli, watu wanatafuta kuondokana na changamoto hiyo katika safari ya maisha. Tunajitahidi kuona kila mwenye shida hajafanikiwa, tuweze kumletea jawabu ili awe huru. Na kwa sasa hatutaki tuwe na mwezi mmoja mtu hajapata mstari mmoja. Tunataka ndani ya mwezi awe ameondokana kabisa na mstari miwili na amebaki na mstari mmoja. Nawapongeza wale wanaonitembelea kutoka kwenye mikoa mbalimbali kunifata na kukaa pamoja na kutafakari kile kinachotusumbua ili tukipatie jawabu kwa pamoja na maisha mengine yaendelee. Yote yanawezekana. Kubwa zaidi ni kumtanguliza Mungu wako mbele kama unaamini Mungu yupo. T.R.Msigwa anakubaliana na hilo, na Mungu ndio anatuongoza kwa kila tunachokifanya. Muda si mrefu tutawasili Dodoma kwa mapumziko ya siku mbili au siku moja, lakini tuna hakika kwa uwezo wa Mungu tutawasili mkoani Kigoma.
Muda takriban wa wiki moja au mbili. Lengo na dhamira inajulikana, kwa sababu kila tunachokifanya tunakiweka wazi, kwa sababu tunataka watu waondokane na changamoto inawakabili kwenye safari yao ya maisha. Kuishi bila mistari miwili tumeweza pasipokuwa changamoto yoyote ile. Watu wengi wananiuliza, Dodoma unaingia lini? Mimi mwenyewe sijui nitafika lini Dodoma, lakini namuomba Mungu anijalie niwepo Dodoma. Nikiwepo Dodoma nitawaambia T.R.Msigwa yupo Dodoma angalau kwa siku moja. Na kijana wangu mmoja namba yake inaishia 05. Ni vizuri sana unifuatilie, nataka nifike Dodoma nimalizane na wewe kisha niendelee na shughuli zangu ambazo zinanikabili na naendelea nazo pasipo changamoto yoyote. Nimalize kwa kukumbusha 0752819047, 0713646691. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.